Hii ni stori ya kuhuzunisha sana ambayo mwamba huyu alikuwa kipofu. Huyu jamaa anaitwa Chazi. Chazi aliweza kupata upofu kipindi anafanya kazi zake na ana mke wake ambaye anaitwa Walda. Mke wake Walda baada ya kuona mume wake amekuwa kipofu, basi akaanza kumchanganya na wanaume mbalimbali. Yaani alianza kumchiti mume wake kisa tu amekuwa ni kipofu. Na Chazi alikuwa hajui chochote kinachoendelea kwa kuwa alikuwa amepata upofu. Ila sasa hii stori ikaja kuwa kitofauti zaidi kwa sababu baada ya muda bwana Chazi akaona tena. Na baada ya kuona akaanza kuona madudu yote ambayo anafanya mke wake, na yeye aliendelea kujifanya kama kipofu ili mradi aweze kumgundua na kuona tabia vizuri za mke wake. Hii ni moja kati ya story ambayo inahuzunisha sana ya huyu mwamba ambaye anaitwa Chazi na mke wake ambaye alikuwa anaitwa Walda, na alimchiti tu Chazi kwa kuwa alikuwa ni kipofu mume wake. Na mume wake alikuwa ni mtu mwenye pesa nyingi sana, ila kupitia majukumu yake basi aliweza kupata upofu. Na mzigo wetu unaanza ukimuonyesha kwamba Chazi amekaa sebuleni peke yake, ila ghafla akaanza kuona, akasema nimeona, nimeona, naona tena, namshukuru Mungu naona. Bwana Chazi alikuwa ni kipofu, ila leo hii amepata bahati ya kuona tena, akaanza kuona kila kitu na alifurahi sana kurudi kuona tena. Alienjoy sana huku akishangilia kwamba nimeona, ila akaamua kuvaa miwani na kujifanya kipofu ili angalie je ni kitu gani ambacho kinaendelea ndani. Ghafla mfanyakazi wake ambaye anaitwa Ana akaja. Alipokuja Chazi akamwambia kwamba mimi nilikuwa tunashangilia kwamba najisikia vizuri sasa hivi, ila bado na matatizo ya macho, ila natumaini hivi karibuni Mungu anaweza kanisaidia. Ila Ana akamwambia bosi wangu pole sana kwa kazi. Sasa leo hii mke wake amerudi kutoka kazini, mke wake ambaye anaitwa Walda amekuja na mchepuko wake. Walda alikuwa anajiachia sana kwa kuwa alijua mume wake Chazi alikuwa amuoni. Kwa hiyo akaja na mchepuko wake hadi sebleni pale, wakaanza kushikana shikana. Huku mchepuko alikuwa anajua kabisa huyu jamaa aoni, na huku mke wake Walda alikuwa anajua mume wake aoni. Ila Walda anaonekana alikuwa ni mwanamke ambaye hajatulia sana, na mume wake alikuwa anamtakia mke wake siku njema, na yeye alikuwa amekaa sebleni. Ila unaambiwa chumbani Walda aliingia na mchepuko wake na akamwambia jiamini, jiamini, huyu jamaa haoni chochote, na mimi sasa hivi ndo natawala kila kitu, we kuwa huru na usijali chochote. Basi yeye na mchepuko wake wakawa wanaendelea kula raha. Huku upande wa pili inaonyeshwa kwamba Chazi amekaa peke yake, ila mfanyakazi Ana akawa anamwambia Chazi kwamba nakuomba bosi wangu uendelee kumeza dawa ili uwe sawa, nataka bosi wangu siku moja uwe sawa. Ila Chazi alikuwa anajua kila kitu kwamba yeye anakiona, ila alikuwa anawaigizia wote ndani ya nyumba kwamba yeye haoni kitu chochote wala hafahamu jambo lolote. Ana alikuwa ni mdada mmoja mpole sana, na yeye alikuwa muda wote anamfariji bosi wake bila kujali ni kitu gani ambacho kinaendelea. Japo ndani kote walikuwa wamjali Mr. Chazi kwa sababu alikuwa anajua ni kipofu na wote walikuwa wanamtelekeza. Na hata Chazi alivyokuja chumbani kwa mke wake Walda akajifanya kama amekosea. Walda akamuuliza ulikuwa unatafuta nini? Chazi akasema nilikuwa nataka nielekee chooni, sijui hapa niko chooni. Walda akamwambia ngoja nikupeleke chooni. Ila ukweli Chazi alikuwa anajua kwamba humu ndani yuko mchepuko na yeye alikuja tu kuangalia nini kinachoendelea. Ila mke wake alikuwa hajui kwamba Chazi anajua, na baadaye mke wake akamwambia Chazi kwamba na mgeni hapa anahitaji nimtoe na msindikiza, na Chazi akamkubalia Walda kwamba mtoe mgeni. Ila Walda kumbe alikuwa anamtoa mchepuko wake. Leo asubuhi Walda anataka ende kazini, Chazi akamwambia mke wangu naomba unipeleke hospitali kwa kuwa leo ni siku ya kwenda kuangaliwa, kufanyiwa check up hospitali. Ila Walda akamwambia mume wake kwamba mimi leo niko busy sana, ukiangalia ofisi imenibana, afu kuna mambo sana mengi ofisi yanaendelea. Alimkatalia kumpeleka mume wake. Inaonekana kabisa Walda upendo ulikuwa umeshuka kisa mume wake amekuwa kipofu. Chazi alikuwa anaumia sana, ila alikuwa hataki kuonekana kama yeye anaona tayari. Alikuwa anataka endelee kuangalia tabia za mke wake zinaendeleaje. Kwa hiyo aliondoka, na leo hii inaonyeshwa mfanyakazi wa ofisi ya Chazi alikuja. Unajua Chazi ni bosi, kwa hiyo mmoja kati ya mfanyakazi wake alikuja akamwambia bosi, ofisi yako inaenda kiolela sana na ofisini wafanyakazi wanakuulizia sana. Inaonekana kabisa kwamba Chazi alipopata upofu hamna mtu yeyote anaojua kazini kwake kwamba yeye ni kipofu, ila alimwambia tu jamaa mmoja tu kwenye ofisi yake na pamoja na mke wake. Kwa jamaa akamletea document za ofisi akamwambia Mr. Chazi, utazipitia hizi, ila ofisi naomba inaona inayumba na kuna watu wanaiendesha ofisi ndivyo sivyo. Chazi alikuwa anasoma document, ghafla akamuona Ana akazifanya ameziangusha chini, yani kama aoni. Akaambia kuna vitu nilikuwa naangalia angalia hapa. Ana ni mfanyakazi, akaja pale kumwangalia akamwona bosi wake amekaa tu. Chazi akamwambia kuna vitu nilikuwa navitafuta tafuta ila sivioni hapa. Na ghafla anaonyeshwa Walda amerudi tena na mchepuko wake.
Amekuja amemwangalia Chazi, anaona kabisa Chazi amelala, akamchukua mchepuko haraka haraka akampeleka chumbani. Kumbe Chazi alikuwa anaona kila kitu na alijifanya kama amelala, alikuwa anashuhudia tu mchezo utaishia wapi. Ana alivyorudi nyumbani akakutana na baba yake mwenye nyumba. Huyu ni baba mwenye nyumba ambapo amepanga Ana, na alikuwa anamdai kodi, anamwambia kwamba nimekupa siku chache tu uhame ukishindwa kulipa kodi yangu. Ana akawa anambembeleza sana baba mwenye nyumba kwamba ampe aendelee kumpa nafasi ili ajipange vizuri. Baba mwenye nyumba akatoka na akamwambia nakupa wiki moja tu uwe tayari umeshalipa kodi yangu. Ana alikuwa anaumia sana kwa kuwa alikuwa anadaiwa kodi. Ila pembeni inaonyeshwa Ana yuko na mpenzi wake ambaye anaitwa Alex. Alex ni jamaa fulani hivi, unajua tena wa jamaa wa town, na Alex alikuwa anamwambia Ana kwamba asiofu, kodi watailipa, ila akamuomba Ana kwamba naomba 100,000 nikabetie mpenzi wangu. Ana akakataa kata kata, ila Alex akaendelea kumbembeleza kumwambia mpenzi wangu nipe 100,000 nikabetie. Ana akamwambia mimi hiyo 100,000 nimeichanga sana ili tulipe kodi ndio nibaki nayo, unajua tena mapenzi. Alex akambembeleza sana Ana hadi Ana akakubali kumpa 100,000. Leo hii inaonekana kwamba Walda anamtambulisha Mr. Chazi kwamba ametembelewa na kazini wake, na huyu kazini kiukweli sio kazi, na alikuwa ni jamaa ambaye alikuwa ni mchepuko wa Walda, ila Mr. Chazi alikuwa anajua kila kitu, ila yeye akaendelea kujifanya kama kipofu na elewi kitu gani kinachoendelea. Baada hapo akajitambulisha na baada hapo akaanza kusalimiana vizuri, ila inaonekana kwamba baada ya hapo akaanza kula bata, yani Walda na mchepuko wake wakawa wamejiachia sana katika hii nyumba ya Mr. Chazi. Hata Mr. Chazi alikuwa anawakuta kwa kuwa alikuwa anajua jamani kipofu, walikuwa hawashtuki sana, ila leo hii inaonekana Ana aliwafumania ndani. Alivyomfumania bosi wake, bosi wake akaanza kumfokea sana Ana na kumwambia awe na adabu, ila Ana alikuwa anajua kila kitu kwamba huyu jamaa na mchepuko wake wamejiachia sana katika nyumba hii na Mr. Chazi aoni huku, kumbe Mr. Chazi mwenyewe anajua ni kitu gani kinachoendelea. Na Walda alikuwa ajishikilii na muda wote anafanya mapenzi kila sehemu kwa sababu alikuwa anajua Mr. Chazi aoni. Na inaonekana Ana alikuwa anaongea na mfanyakazi mwenzake kwamba ndani humu kuna mambo ya ajabu yametokea na mapenzi yanafanyika kila sehemu na Walda anamchiti sana mpenzi wake Mr. Chazi, ila yeye anaogopa kumwambia Mr. Chazi kwa sababu akimwambia ataonekana kwamba yeye atakuwa ni chanzo cha kuharibu hii ndoa au yeye atagombanisha hii ndoa. Ndio maana Ana akaamua akae kimya ili asimwambie Mr. Chazi. Ila inaonyeshwa Ana amerudi nyumbani kwake, amekutana na baba mwenye nyumba, na baba mwenye nyumba amemwambia kwamba muda niliokupa umeisha, sasa hivi inabidi uhame kwenye nyumba yangu, nitamleta mpangaji mwingine. Ana alilia sana na alikuwa anaomba sana msamaha asamehewe kwamba kodi atailipa katika siku hizi zilizobaki. Baba mwenye nyumba akamwambia kwamba nimekupa siku mbili tu na kodi usipolipa basi jiandae kuhama. Ila Ana baada ya hapo alilia sana, baadaye akaamua arudi kazini. Arudi kazini akawa anakunja zake nguo kwa Mr. Chazi na akawa anapiga piga naye story Mr. Chazi bila kujua lolote. Kumbe Mr. Chazi tayari ameshamlipia kodi Ana, na Ana sasa hivi adaiwi tena kodi. Baada ya muda fulani Ana akajua kwamba tayari ameshalipiwa kodi baada ya kupigiwa na baba mwenye nyumba kuambiwa kodi yako imeshalipwa. Alifurahi sana na hadi akamfuata Mr. Chazi akampigia magoti akamwambia asante sana bosi kwa kunilipia kodi, kwa kuwa nilikuwa sijui wapi kupa kuanzia na wewe umenisaidia. Ana alimshukuru sana bosi wake na Mr. Chazi akamwambia usihofu. Baadaye inaonyesha Mr. Chazi yuko na Walda kwenye kochi, na Walda yeye alikuwa amemwaga mume wake kwamba yeye anasafiri kikazi na kuna sehemu anaelekea. Basi baada ya Walda kusafiri, leo hii inaonekana Ana alikuwa anaendelea kumhudumia Mr. Chazi na kumpa chakula vizuri, ila kumbe Walda kusafiri alikuwa ni mjini anatembea na wanaume mbalimbali. Yani yeye alikuwa ameamua kabisa kwamba anatembea na wanaume wa kila sampuli. Unamjua Walda alikuwa na tamaa sana, hadi Ana akawa anamuona hadi akawa anashangaa kwamba huyu ni mwanamke gani amepewa kila kitu ila bado anamchiti mume wake. Ila Ana alikuwa anakaa na bosi wake anamhudumia vizuri, anacheka naye. Sasa leo Walda amerudi anafurahi sana kwamba mume wangu nimerudi. Ghafla akapewa picha, kuziangalia zile picha ni picha zake akiwa na wanaume mbalimbali akiwa anahangaika mjini. Na leo Mr. Chazi akavua miwani na akasema kabisa kwamba mimi nilikuwa sio kipofu, mimi nilikuwa nimeona na nilikuwa nakuangalia mienendo yote ya wewe mwanamke, wewe mwanamke unifai, na kuanzia leo sikutaki katika nyumba yangu, kuanzia leo naomba uondoke. Wote wakashangaa kwamba du, Mr. Chazi kumbe anaona, na muda wote alikuwa anachora kilichokuwa kinaendelea, na akamwambia mimi sio kipofu kama mnavyodhani. Na baada hapo kumtimua Walda, Mr. Chazi akamwomba sana Ana kwamba awe mpenzi wake na akubali kuwa mama watoto wake, ila Ana alikataa. Kumbuka Ana alikuwa na mwanaume wake anaitwa Alex. Kumbe mwanaume wake Alex Ana alikuwa analinga naye, alikuwa ni chita mmoja vibaya sana, na ile alikuwa anachukua kwa Ana alikuwa anaenda kumlipia kodi mwanamke mwingine. Ana alilia sana na akaamua achane na Alex. Baadaye Ana akaamua kurudi kwa Mr. Chazi, na hapo hapo Ana na Mr. Chazi wakaingia katika mapenzi, wakaingia katika uchumba. Na tukumbuke tu hii ni moja kati ya simulizi ambayo ilikuwa inasisimua sana, na Mr. Chazi aliweza kuachana na Walda kwa kuwa Walda alikuwa ni mwanamke ambaye alishindwa kutulia na alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa anahangaika sana na maisha ya mjini na hadi kufikia kuachana na mume wake. Na hii ndio ilikuwa ni simulizi yetu ya Mr. Chazi.
Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe chaneli yetu ya YouTube ambayo inafahamika kama Cruz Mastory. Furahia na vile vile burudika na simulizi pamoja na movie recap za kibabe zaidi. Usisahau kuturn on kengele hapo ili kuweza kupata notification pindi tunapoweka video zetu mpya. Cruz Mastory, subscribe chaneli yetu, like, share and comment.